Ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kwa pamoja tufanye kazi kwa bidii na kwa mtindo mpya ili kukabiliana na mazingira tulionayo sasa, kwani kila zama ina changamoto zake. Kwa hiyo changamoto tulizonazo sasa ni tofauti za wakati mwingine wowote. Kwa hiyo lazima tukajibadilishe, tuzifanyie kazi changamoto zilizopo ili tulete maendeleo ya taifa. Kama nilivyoeleza hivi karibuni wakati chuo kikuu kinanitunuku shahada, nilisema kuwa zama zetu hizi zinapitia changamoto nyingi, si hapa nchini kwetu tu, bali na duniani kote, na hivyo tujipange vyema kukabiliana nazo. Na kwa mtazamo wangu, nimeona hatuna budi kubuni mbinu mpya kuendana na wakati tulionao katika kujenga Tanzania mpya. Katika kufanikisha hilo na kwa jukumu nililopewa la kuiongoza CCM na Tanzania, nimekuja na wazo ambalo limekubalika ndani ya chama changu, wazo la dhana ya misingi minne mikuu ya maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kuijenga upya Tanzania, au kwa lugha za Kiingereza ni zile R4 ninazozungumza kila siku, ambazo ni reconciliation, resiliency, reforms na rebuilding. Ndugu zangu, Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Kwa hiyo tunapofanya kazi zetu lazima tuangalie tunakotoka, na hiyo ndiyo kongwe yetu, tulipo sasa hivi, lakini na tunakokwenda. Kwa maana hiyo ilinilazimu kufanya marejeo. Nikaangalia azimio la mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Hili lilikuwa azimio la mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU na SP uliofanyika mwaka 1977 wakati tunaunganisha vyama. Na kwa bahati azimio hili unalikuta ukifungua tu katiba ya chama chetu pale kwenye ukurasa wa utangulizi unalikuta. Azimio linatuambia tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Ndio maana chama chetu hichi cha Mapinduzi kiliundwa kwa misingi hiyo. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji hapa nchini na pia kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu mwingine au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa letu. Tunataka kiwe kiungo kati ya wana mapinduzi wa Tanzania na wana mapinduzi kokote walipo duniani. Dhana hii, ndugu zangu, inagusa maeneo yote ya maisha ya Mtanzania na binadamu kwa ujumla, kama yalivyoainishwa katika ilani yetu ya uchaguzi na dira ya maendeleo au dira za maendeleo ya taifa. Zaidi dhana hii inatoa msukumo katika utekelezaji wa majukumu manne makuu yaliyo mbele yetu yafuatayo kitaifa na kichama. Jukumu la kwanza, kuimarisha umoja na mshikamano wetu na kuelekeza mawazo na nguvu zetu zote kwenye ile kazi kubwa na ya msingi kwa kila chama cha siasa. Tusikubali kabisa mikiki mikiki ya uchaguzi kuwa chanzo cha mfarakano baina yetu kitaifa na pia kuanzisha nyufa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wa uchaguzi makundi ni mengi, wagombea ni wengi, tutatofautiana, lakini tukimaliza tusikubali kujenga nyufa ndani ya chama chetu. Na ndivyo tulivyoelekezwa na lile azimio la wazee wetu. Uchaguzi ukimalizika lazima makundi yaishe Na tuendelee na kazi za kuimarisha chama na ujenzi wa taifa kwa pamoja. Kwani umoja ni nguvu na umoja ndio ushindi wetu. Sasa wamesema wakubwa zangu hapa, na mimi nataka niseme kidogo kwamba kuna vijinongwa nongwa ndani ya chama chetu vinaendelezwa. Lakini nataka niseme kwa mwana CCM ambaye anakijua chama, anajua mwelekeo wa sera za chama, anajua mwelekeo wa chama chetu, au kwa lugha nyingine, kwa wana CCM waliotokana na Chama cha Mapinduzi, hawawezi kufanya nongwa wakaharibu chama chao. Lakini kuna wana CCM walioshika nyadhifa tofauti tofauti wakapitia kwa Chama cha Mapinduzi, hawa wanaweza kutuharibia chama. Hivyo ninatoa wito kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi zote kuzingatia ukweli huo, na sote kwa pamoja tushirikiane na kupanga na kuandaa mikakati ya utekelezaji wa ibara ya 5 ya kwanza ya katiba ya chama chetu ya mwaka 1977 toleo la 2002. Tukumbuke kuwa kushindwa kujipanga, tunajipanga kushindwa. Kwa hiyo tusishindwe kujipanga. Rais Kikwete amesema hapa, kushindwa kujipanga ni kujipanga kushindwa. Naomba tusende kujipanga kushindwa, bali tukajipange kushinda. Jukumu la pili lililo mbele yetu ni kuimarisha nguvu katika kusukuma kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi.